Najua tupo katika dirisha la uishaji wa leseni kwa sasa, na zoezi kubwa lililopo sasa hivi ni namna ya wauguzi na wakunga ambapo wanaweka CPD zao kwenye akaunti zao za kuisha leseni kwa maana akaunti ya TNMCIS, lakini vile vile kugenerate control number kwa ajili ya kufanya malipo. Na moja ya changamoto ambayo imeonekana kwa baadhi ya wauguzi na wakunga ni kutotambua au kutofahamu mgawanyo wa aina ya CPD ambazo zinatakiwa ziwekwe kwenye akaunti zao. Sasa aina ya mafunzo ya CPD na mgawanyo wake wa alama upo kama ufuatavyo. Kwanza, tuna maeneo matatu muhimu ambayo CPD inatakiwa zitoke na au kwa maana nyingine niseme zipatikane. Eneo la kwanza ni mafunzo ambayo yanapatikana katika eneo la kazi, na eneo hili tunaliita ni nani accredited CPD. Na mafunzo haya ni yale ambayo mtaaluma anapata kila siku katika eneo lake la kazi na yanapangwa na wataaluma wenyewe yakilenga kuboresha hali ya utoaji wa huduma na huduma kwa ujumla, na yanachukua 50% ambapo ni sawa na alama 30, ambapo mtaaluma atatakiwa kupata alama 10 kwa mwaka. Kwa hiyo kwa mwaka 2023 10, kwa mwaka 2024 10, kwa mwaka 2025 anapata alama 10, ambapo jumla inakuwa ni alama 30 ambapo zinaleta mgawanyo wa 50%. Eneo la pili ambalo mafunzo yanapatikana ni mafunzo yanayoratibiwa na kupata ithibati kutoka Baraza la Uuguzi, na hapa mafunzo haya yanaitwa accredited CPD. Mafunzo haya yanatolewa na wadau mbalimbali kuanzia eneo la utoaji wa huduma na wale wanaosimamia miradi ya afya, lakini pia yanachukua 30% ambayo ni sawa na alama 18, ambapo katika hizo alama 18 mtaaluma atatakiwa kupata alama 6 kila mwaka. Kwa maana kwa mwaka 2023 atatakiwa apate 6, 2024 apate alama 6, vivyo hivyo na 2025 itatakiwa apate alama 6, ambapo sasa hizi jumla ya alama zote 6 mara 3 inamaanisha inaleta jumla ya alama 18, ambapo tafsiri yake inachukua 30% ya alama. Na eneo la tatu ambalo ni la muhimu, ambapo wauguzi walio wengi wanalikimbilia kulisoma hilo peke yake wakijua kwamba ndio litabeba alama 60 pekee, ni eneo ambalo tunaita mafunzo yanayopatikana kwa njia ya mtandao, kwa maana ya online CPD. Na mafunzo haya yanatolewa kupitia mtandao, ambapo mtaaluma atatakiwa kusoma maeneo yanaongeza umahiri katika utoaji wa huduma na yanachukua 20% pekee, ambapo ni sawa na alama 12, ambapo mtaaluma atatakiwa kupata alama 4 kwa mwaka. Kwa maana ya mwaka 2023 alama 4, 2024 alama 4 na 2025 atakiwa kupata alama 4, ambapo jumla yake italeta alama 12 na sawa na 20%. Sasa ukichukua ile asilimia ya nane accredited CPD ambayo ni 50, ukichukua na eneo la accredited CPD ambayo ni 30%, ukachukua na online CPD ambapo ni 20%, unapata mgawanyo wa 100%. Na ukichukua ile mgawanyo wa alama kwa mwaka, kwa maana kwa mwaka 2023 ukichukua eneo lile nane accredited CPD ambapo mtaaluma anatakiwa apate alama 10 kwa mwaka, ukachukua na eneo la accredited CPD ambapo ni alama 6 kwa mwaka, na ukachukua na ile eneo la online CPD ambapo ni alama 4 tu kwa mwaka, unapata jumla ya alama 20. Kwa hiyo tafsiri yake sasa, ukichukua zile 20 mara miaka mitatu unapata jumla ya alama 60, kwa maana ya pointi zinapatikana sasa hapo pointi 60, na ndicho tunachokihitaji kwa sasa. Kwa hiyo mtaaluma usije ukachukua CPD za online peke yake, maana kuna mmoja amekuja ananiambia, Nyalusi, mimi nimeweka CPD 120 point zipo kwenye mfumo tayari, lakini leseni yangu bado haijaisha. Tafsiri yake ni nini? Amesoma online peke yake CPD point 120, lakini sisi kwenye online hapo tunachukua pointi ambazo ni chache sana, ambapo kwa mwaka ni alama 4. Kwa hiyo tafsiri yake sisi hapo tunapata alama 12 tu upande wa online. Kwa hiyo sasa utakuja kuangalia unakuwa hujakidhi vigezo vya kuisha leseni. Na huu mwongozo upo wapi? Huu mwongozo ulishatolewa mapema sana na kupitia kurugenzi ya maendeleo ya taaluma, Baraza la Uuguzi na Wakunga. Lakini pia maelezo haya yapo pia kwenye vitabu vya kujaza CPD kwa maana Ya CPD logbook. Haya maelezo yote kwa kina yapo, lakini pia na maelezo haya yapo kwa kina zaidi, kwa maana yanaeleza na maeneo ambayo wizara inataka mtaaluma aweze kuyasoma ili uweze kupata CPD zinazotakikana. Sasa cha msingi na kusihi muuguzi na mkunga, pitia kwenye website ya baraza kwa maana www.tnmc.go.tz, download CPD logbook ipo pale. Tukumbuke kwamba muda wa kuisha leseni ni sasa, usije ukasubiri wa muda unaokaribia dirisha kufungwa ndipo ukazani pengine unaweza kufanya vyote kwa pamoja. Huenda mfumo ukazidiwa, lakini pia ukawa hauna CPD ambazo ni muhimu, kwa hiyo itakuchelewesha na kuingia kwenye hatua nyingine pengine ya kupigwa hata penalty. Kwa hiyo nikusihi sasa muuguzi na mkunga kutumia vyema muda huu kuandaa CPD zako vizuri, kama hazijakamilika upande wa online, kama hazijakamilika upande wa nani accredited CPD, ambako ndio eneo kubwa sasa ambapo lina zaidi ya 50% katika kupata alama, lakini eneo la accredited CPD nako andaa CPD zao. Kwa hiyo kifupi ni kwamba CPD inatakiwa zipatikane katika maeneo yote matatu muhimu.